Tarehe 1 tumepata tukio la mauaji. Mauaji haya yamehusisha wanafunzi chuo cha Iringa University. Kuna mwanafunzi ambaye ni marehemu amejulikana kwa jina la Petronila Pasco. Ana miaka 22 na ni mwanafunzi wa mwaka wa pili katika fani ya uandishi wa habari, journalism. Ambaye alikuwa na muuaji amejulikana kwa jina la Prudence Patrick, naye ni mwanafunzi Iringa University, miaka 21, Mkristo, naye kwenye fani hiyo hiyo ya uandishi wa habari. Wanafunzi hao walikuwa ni wapenzi, marafiki, walikuwa ni wapenzi. Sasa wanasema chanzo cha tukio ni wivu. Kwa mujibu wa taarifa za awali tulizonazo ni kwamba inaonekana huyu binti huyu Petronia alikuwa na rafiki mwingine ambaye yuko Dodoma, anajulikana kwa jina la Jay. Lakini at the same time ana rafiki mwingine ambaye ni Prudence ambaye ni wako naye chuoni hapa. Sasa ndio hatujajua hasa nini kilichopelekea mpaka mauaji yametokea. Kwa hiyo huyu mwanafunzi Prudence amepanga huko Semtema, kwa hiyo alimuita nyumbani kwake, wakawa nyumbani kwake pale. Kwa hiyo ndipo alipofanya kitendo cha kunyonga. Inaonekana taarifa za awali zinaonyesha amenyongwa shingo, lakini yeye katika mahojiano anasema kwamba ameanguka chooni. Sasa kama ameanguka chooni, kwa nini usitoe taarifa polisi? Eh? Toka saa 11 ya tarehe ya juzi mtu ameanguka chooni, utoe taarifa. Lakini sasa kibaya zaidi, amechukua simu ya marehemu anaanza kuchati, kwa sababu huyu marehemu alikuwa na rafiki yake wa kike. Kwa hiyo anaanza kuchati, anamwambia mimi sijui na mimba ya Jay, mara sijui ni fulani. Kumbe yeye huyu ndiye anachati na huyu rafiki yake wa kike. Kwa hiyo upelelezi unaendelea, lakini dalili za awali ni kwamba ni chanzo cha mapenzi. Mtuhumiwa tumeshamkamata, Prudence ameshakamatwa. Alikuwa anatoroka kwenda, alikuwa njia ya Dodoma, maeneo ya Mgongo pale. Kwa hiyo mtuhumiwa tunaye, na ndicho kilichopelekea kujua zile simu alizokuwa na chati. Kwanza alikuwa na chati na rafiki ya marehemu, lakini vile vile alitoa taarifa kwa mzazi wake kwamba Petronia ni naye aliye hapa nyumbani kwangu, lakini amefariki. Na hiyo ndio sisi taarifa kutoka kwa mzazi akuja kuileta polisi, ndio imetusaidia kuweza kujua haya mauaji.